The national seal. Ndio uelewe hiyo seal ni nini kwa lugha mufti, ni ile muhuri ya Kenya. Kenya iko na muhuri. Hiyo muhuri inakaa kwa ofisi ya Attorney General. Kulikuwa kumeletwa sheria IG ipelekwe kwa Head of Public Service, yule anaitwa Kosgei. Eh? Huyo Kosgei. Lakini wabunge walikataa. Hebu wapigeni makofi. Wabunge wakisema ukipatia Kosgei hiyo muhuri ni kama umepatia Kasongo. So wakasema lazima ikae kwa Attorney General. Lakini kwa sasa tunasikitika sababu tunasikia Attorney General amenyang'anywa hiyo muhuri, hako nayo, imechukuliwa na yule Head of Public Service ambaye anaitwa Kosgei, kulingana ũmũthĩ. Nĩ thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka cigana? Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Othe tũrĩkĩtie na mbu, na nĩkĩo handũ hothe hathũka andũ a Embu nĩ maragia na a Kiambu makaria. Si mambo ndio hayo? Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuonetie, nĩ inyuĩ mwathondekire njĩra. Haha taũni, University ya Embu, Kasongo agĩũka, akĩambia kwaria maheni, andũ a Embu magĩthoma, makĩmugĩra mbu. Na kutoka siku hiyo hata hajarudi. Si mambo ndio hayo? Ngĩcoka ngĩona gavana wanyu akĩmũthomera atĩ nĩ mwehia mũno, nĩ kũnegena, atĩ mũkire nĩgetha mũrehagĩrwo indo. Wacheni niwaambie kitu moja, na nitasema nikiwa hapa Embu. Hatirĩ atĩ no nginya ũturĩrie president maru atĩ nĩgetha gũke maendeleo, si ndio? Katiba inasema equitable distribution, na ukisema lazima upigie rais magoti ndio uletewe maendeleo, wewe kaa governor kwanza unasema umefanya nini? Si mambo ndio hayo? Na ndĩrenda gũkwĩra nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrauga. Ta imagine, nyambe heane, ndĩraheana mũhano maita merĩ. Ni kama wewe, naongea na Kiswahili sababu nataka watu wasikie, ndiye Kasongo mwenyewe asikie. Nasikia akisikia kuna event yeyote Mount Kenya, anaweka TV on. Na nataka asikize. Wale ambao wabunge wanatuambia ati wanamfuata rais kila mahali, ndiye rais awasikie, ndio walete maendeleo nyumbani. Ni kama kuna bwana fulani ako na deni yako, alafu bibi yako anatoroka wiki 2. Akikuja anakuambia, "Nilienda kulala kwa yule mtu wiki 2, ndio nikuletee pesa yako hapa." Ni kama wewe mama, bwanako aende wiki 2, kuna mama fulani ambaye ako na deni yako, akikuja akuulize, umuulize, "Umekuwa wapi wiki 2?" Akwambie, "Nĩ ũndũ wa gathĩna karĩa tũrarĩ nako rĩ, ndĩrathire ndĩrakoma kwĩ mũndũ ũrĩa ĩ, tũraikara nake wiki 2 nĩgetha atũrĩhe thirĩ." Wewe unaweza kubali hiyo? Andũ a Embu no mwĩtĩkĩre? Kwa hivyo yule mbunge anakuambia nafuata rais kila mahali ndio alete maendeleo, hiyo anatudanganya sisi. Na hiyo ni kuonyesha rais is so corrupt, lazima ukuwe na yeye ndio afanye mambo. Letu wewe na hauna CDF, hawa watu wote wangekuwa wanasaidiwa na nani? Wacha pesa ikae na mbunge, hata kama ni kinyume cha sheria. Kwani sheria inatungiwa nani? Si sheria ni ya watu? Kwa hivyo wewe rais, ama yule mtu anasema CDF isikue, wacha ikue. Ndio mkitu isolate, watoto wetu waendelee kusoma, madarasa iende kujengwa, barabara iendelee kujengwa. Lakini ukisema ati unamaliza CDF, alafu tuko na rais kama Kasongo, hawa watu watasoma saa ngapi? Sasa huyu mbunge rafiki yangu huyu Mukunji, kama hangekuwa na hii CDF, saizi angekuwa anafuata Kindiki hivi, hivi, hivi. Anafuata kama wale wengine. Hivi, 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 hivi. Anamwambia 5,000, sijui elfu ngapi, sijui wanapewa ngapi wale ambao wanamfuata. Lakini sababu ako na pesa ya kusaidia hawa watu, ndio maana anaweka msimamo. Hekima, wale ambao wanaitumia vizuri.
45 million imesaidia watu karibu 10,000. Si ndio watu wetu wa Embu? Na ndio maana pia mi nasema CDF sababu haitoshi, bursary haitoshi. Wale watu wa kule ng'ambo, kule Garissa, sijui wapi, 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 wale watoto husoma na scholarship, sisi tunasoma na bursary. Ndio maana tunasema hii pesa ya bursary waongezee so that we can have free secondary education. Si mambo ndio hayo? Nigetha tuiganane ithuothe, nigetha riu mbeca cia CDF igatwakira irathi, igakorwo igithii na mbere na gutwakira bara, igaturutira mawira maria ta mundu urogora. Nilikuja hapa mazishi ya auntie yangu wakati mmoja, yule padri, sababu mimi ni Mkatoliki, akasema, I think nilikuwa mpaka ya Kirinyaga na hapa Embu. Sasa padri akasema, "Ni kavinda ga kunyururukia mwiri." Hiyo kitu ilishtua mimi bwana. Hivyo ndio mnasema? Ai, unajua kwetu ukisema kunyururukia sasa ni ile kuteleza ukicheza. Sasa venye nilisikia hiyo nikasema, "Ake, auntie yangu ameenda akicheza." Ya mwisho, ya mwisho, watu wa Embu, na tumeambiwa hapa na mbunge women rep wa Kirinyaga about the seal, the national seal. Ndio uelewe hiyo seal ni nini kwa lugha mufti, ni ile muhuri ya Kenya. Kenya iko na muhuri. Hiyo muhuri inakaa kwa ofisi ya Attorney General. Kulikuwa kumeletwa sheria katika bunge letu ambako Mheshimiwa Mukunji na Gacheri wanaketi. Hiyo sheria ilikuwa inasema hiyo muhuri itoke kwa AG ipelekwe kwa Head of Public Service, yule anaitwa Koskei. Eh? Huyo Koskei. Lakini wabunge walikataa. Hebu wapigeni makofi. Wabunge wakisema ukipatia Koskei hiyo muhuri ni kama umepatia Kasongo. So wakasema lazima ikae kwa Attorney General. Lakini kwa sasa tunasikitika sababu tunasikia Attorney General amenyang'anywa hiyo muhuri, hako nayo, imechukuliwa na yule Head of Public Service ambaye anaitwa Koskei, kulingana na vile tuliambiwa na msemaji wa serikali anaitwa Isaac Mwaura. Na hiyo muhuri ambayo ako nayo ambayo tunaita seal, kazi yake ni kupiga all agreement, money agreement, transaction agreement, Adani agreement. Hizo zote ni za kupiga hiyo muhuri. Na ile seal ama hiyo muhuri inawekwa